Shukran jazila kwa kuchagua taarifa hizi zetu za Darubini Wikendi jioni hii ya leo. Taarifa zenyewe ndio zinaanza sasa. Langu jina ni Kamchemenza, wa ishara ni Byron Abuli. Karibu twende nalo. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wamejitetea vikali kuhusiana na tuhuma za usaliti kufuatia makubaliano baina ya vyama vyao vya UDA na ODM na kufanya kazi pamoja. Wakiongea wakati wa hafla tofauti, Rais Ruto na Raila walisema makubaliano hayo hayanuiwi kutimiza maslahi ya kiongozi yeyote, bali kulisaidia taifa hili kutatua changamoto za muda mrefu za kisiasa, kiuchumi na kijamii. Huyu hapa Mariambo akitukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Utiaji saini wa mkataba wa ushirikiano kati ya chama cha Rais William Ruto UDA na chama cha Raila Odinga ODM umezua hisia mseto. Wanaounga mkataba huo wanasema utachochea maendeleo, huku wanaopinga wakidai ni usaliti wa wafuasi. Lakini akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili huko Eldoret, Rais William Ruto alisema mkataba huo ni kwa manufaa ya Wakenya wote na wala sio viongozi.
If every leader is focusing on their interest, who focuses on the interest of the people? Who focuses on the interest of the nation? That is important for us to think about.
Ni usemi ulioungwa mkono na Raila Odinga huko Migori.
Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Hakuna mtu tumesaliti.
Wawili hao Ruto na Raila wakikubaliana kwamba mkataba huo ni kwa manufaa ya taifa.
Now, I want to assure all Kenyans that nobody, no region, no community, no section of Kenya will be left behind. Sote tutatembea kwa pamoja.
Kama tunataka kuendelea mbele, kuna swala nyeti mpaka ijibiwe sawasawa. Yale ndio sisi tumeandika ni mambo 10 muhimu zaidi. Tukasema haya mambo yakirekebishwa, tuko tayari kufanya kazi sawasawa.
Viongozi walioandamana na wawili hao walitoa wito kwa Wakenya kutozingatia misimamo ya vyama na kukumbatia fursa iliyopo kwa mageuzi yenye maana.
We have more that unites us in our country than what divides us. And so Baba, asante for showing us the example that after an election you can come together with your opponent for the sake of the country.
This is not the time for bitterness. Nobody eats bitterness. Nobody lives bitterness, and nobody prospers through bitterness.
As we go forward, we want to pray for you to continue to be bold, to do things that other people have not done. A great leader does things that people have not done. Even the things that people are complaining about.
Your Excellency, kazi mmefanya juzi kuunganisha nchi, and we support that effort because we must move together as a country.
Maria Mbo nikiripotia Darubini Wikendi.